Shule last month na milango zilikuwa zimefungana, so hiyo nini ibada ilikuwa ya Covenant, nilimtolea 100 tu peke yake sababu na 100.
Yes. Ulienda kwa Covenant na 100.
Milango zilikuwa zimefungana kabisa, pastor. Sasa mimi nikaomba, nikaona kwetu hakuna mtu, kuanzia kwa babangu hakuna mtu anayeenda uni, maybe tu college hapo hivyo. Sasa mimi nikaona hiyo milango mbona imefunga hivyo, zilikuwa zimefungana kabisa. Ai, sasa mimi nikasema mimi najua hii ni nini. Sasa nikamwendea Covenant cause sababu nione ni shida, alikuwa ameapply scholarship. Unajua akaunti yake ilichukuliwa na mwingine.
Yeah.
Sasa wanaenda kuangalia after 3 days account si jina yake, ni ya mwingine. Tena waka apply hiyo help tena wakaona iko na shida. Sasa venye mimi nilienda kwa Covenant nikatoa 100 peke yake. After 3 days, Friday yake sasa ya wiki iliyofuata, nikaambia scholarship yake iko successful, akatolewa 119.
Yaani hakuwa kwa orodha ya scholarship.
Alikuwa, lakini akaunti yake venye walikuwa wanaenda kutanza
Alikuwa lakini wakatoa jina lake, akawa hana scholarship
waka withdraw wale watu wa bank.
na akaondolewa kwa orodha ya scholarship, na ukaenda na 100 bob kwa Covenant, na hiyo ndio ilikuwa utajiri wako wote, mbele na nyuma,
Akapata.
alafu scholarship ikakuja yenyewe. Ogopa Covenant.
Fear the ark of covenant.
Ogopa nini?
Agano.
Kama huyu aliaminia nyumbani akalipiwa 132,000,